Bana, inakuwaje right now tuko hapa Bills kwenye show kali kabisa ya Jay Melody ambayo anakuja kuifanya time sio ndefu right here. Niko na DJ HAZUU. Mimi ningependa kwanza, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Fresh, mambo ni vipi?
Fresh kabisa ise.
Okay, mimi ningependa tuambie kwamba tumekuwa tukiona show mbalimbali umekuwa ukizisimamia za hapa Arusha za wasanii wakubwa wakubwa sana.
Oh yeah.
Tunashindwa kuelewa wewe unasimamia kama nani? Tungependa kufahamu kiundani zaidi kuhusu hilo.
Alright, mimi ni event organizer, tofauti na utangazaji na production ambazo nafanya, lakini pia naandaa matamasha. Ya, kwa hiyo nimebezi huko sana kote kote. Kwa hiyo ukiniona niko redioni natangaza, lakini pia at the same time pia naandaaga matamasha tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sababu ya kuaminika kwa miaka mingi ambayo nimekuwa nafanya since way back, then ndio maana unaona kila artist akitaka kufanya jambo Arusha anaweza akanicheki, lakini pia mimi mwenyewe naweza kuvutia waya mtu nikamwambia tunataka event tufanye naye Arusha, kwa sababu huwa tunafuata demand ya watu, watu wanataka nini. Kwa hiyo kama watu wanamtaka msanii fulani, then sisi tunamleta.
Well, sasa unawezaje kumanage muda wako wa upresenter na UDJ na hizi events kwa wakati mmoja ukikuta maybe redioni unahitajika and event inakuhitaji?
Havitofautiani sana kwa sababu redioni kama unavyojua mimi nafanya entertainment. Alafu ukijaribu kuangalia matamasha mengi tunafanya usiku. Lakini hata kama ingekuwa ni mchana, still bado pia unaweza ukamanage muda wako. Kwa sababu mfano kama kipindi mimi naingia redioni live on air ni masaa 3. Japokuwa pia kuna time ya kuprepare like masaa mawili matatu pia kuprepare, lakini na masaa mengine pia ambayo naweza nikafanya jambo lingine. That's why nafanya hivi.
Okay, kwenye tasnia yako hii ambayo una deal nayo kwa sasa ni changamoto zipi ambazo unaziface sana?
Changamoto zipogo, hamna kazi ambayo haina changamoto. Kwanza kuandaa event kwa Arusha, it's very hectic. Yani ni kitu kigumu sana. Ndio maana unaona watu wengine, kuna wasanii wanaweza wakaandaa event ya Arusha, ni wasanii wakubwa lakini wakaja wakachora. Kwa hiyo Arusha kufanya event kwanza inabidi ujue namna ambavyo watu wa Arusha wanataka na namna ambavyo unatakiwa kudili nao, kwa sababu wao kile wanachokitaka na namna ya kudili nao ni vitu viwili tofauti. Yaani watu wa Arusha wanaweza wakademand msanii fulani aje, afu still akaja kama hujafanya vile vitu ambavyo wao wanataka au namna ama style ambayo unataka kutumia kupromote event yako, unaweza ukashangaa walimtaka na bado asiende. Si unajua Arusha watu wanavimba.
Well, naelewa hiyo.
Yeah, so yeah, kwa hiyo changamoto kubwa zaidi ni namna tu ya kupromote event ya Arusha ni tofauti na mikoa mingine.
Arusha ni noma.
Umeelewa? Lakini changamoto zingine ni ndogo ndogo tu ambazo hata siwezi kuzimention cause sijawahi kuona kama zinaniumiza sana kichwa. Haswa kudili na wasanii wa nyumbani Arusha. Watu wengi wanajua vitu ni vingi sana ambavyo vinazungumzwaga, lakini uhalisia tu ni kwamba kuna wengine pia wanalalamikaga, lakini hata wao hawafanyi vile ambavyo wanataka kufanya wao kama wasanii. Mwisho wa siku, mfano mzuri, inaweza kaja event ya Arusha, alafu msanii wa Arusha anatamani kuperform, lakini anakupigia nusu saa au lisaa kabla ya hiyo event kufanyika, anaomba naye apate nafasi ya kuperform. Sasa pale ambapo unamwambia no, ilishapangwa, lawama zinakuja. Tunatukanaga sana kwenye mitandao, tunazungumziwa vibaya, lakini tunachokifanya sisi ni kufanya kazi. Mfano mimi nimemwaga kufocus na watu ambao wanajielewa tu. Only that. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye namuona anajielewa na focus, anapambania kazi yake, then tunaenda. Kwa changamoto za Arusha ziko kila upande. Ukienda kwa watangazaji, ukienda kwa ma DJ, ukienda kwa wasanii, kila mahali kuna changamoto ambazo tunaziface kila siku. Lakini namna ya kudili nazo ni akili ya mtu.
Tunajua kwamba leo kuna show kali sana hapa ya Jay Melody inaenda kufanyika. Unaonaje mapokezi ya wa Arusha, watu wa Arusha?
Kama ambavyo unaona, hata watu wanavyoangalia kwenye background, Arusha hawajawahi kuniangusha. Yaani hilo ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana. Like kila wakati nikiandaa kitu, nikiposti, nikishare na watu wangu, nikiwaita wana Arusha wanakuja siku zote. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mapokezi mazuri. Na sasa hivi bado ni mapema kama unavyoona, lakini kule ndani kumependeza. Kwa hiyo hapa tukizungumzia 6-7 hapa ni nga. Yeah, so
Neno moja kwao.
wana Arusha mimi nawapenda sana. Yaani hivyo tu inatosha. By the way, big shout sana pia kwenu JRTV. Mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri.
Wow, huyu alikuwa ni DJ HAZUU hapa hapa Businessman. Yeah. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kutisha kinoma noma. Name official right here. Tunaendelea na wana ni wengi kinoma noma.